Sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Kwa jina naitwa Glory. Asanteni sana kwa kusubscribe, asanteni kwa kushare na asanteni sana kwa kulike. Leo ni Jumapili. So nilikuwa natafuta, actually nilikuwa natafuta makanisa ya kwenda, especially huku kijijini kwetu, na nimeona makanisa mengi sana yamefungwa. Kanisa la kwanza nataka niwaonyeshe ni hili hapa. Unaona hili kanisa limefungwa. Zamani hili kanisa lilikuwa lina watu. Kuna mtu ameniambia watu wengi sana walikuwa wanakuja hapa kuworship na kupraise na kuabudu, lakini sasa hivi kanisa limefungwa kwa sababu hamna watu. Yaani watu sasa hivi hawaendagi kanisani kama walivyokuwa wanaenda zamani. Yaani sasa hivi kabisa hamna watu kabisa. Yaani maGen Z, yani watu ambao wanaenda ni wakina mama wale, which I think labda muda unavyoenda na wazee labda wanashindwa kuja kanisani kama vijana ambavyo tulikuwa tunatakiwa tuwe tunakuja kanisani. So makanisa mengi yamefungwa. Hili ni kanisa la kwanza na kuonyesha. Kuna makanisa mengi sana mtaa, yani huu mtaa mzima huu yamefungwa kwa sababu hamna watu wanaoenda kanisani tena. So ngoja niwaonyeshe hili kanisa, nitawapa jina lake hapa. Linaitwa Freedom Church. Hear, See and Experience. Na kanisa lenyewe ndo hili hapa jamani. Mbona lilivyokuwa abandoned. Hivi jamani, maGen Z, mbona muendagi kanisani? What happened? Ya nini kwamba watu siku hizi hawaendi kanisani kama walivyokuwa wanaenda zamani? Makanisa yanakuwa yanafungwa, yanaachwa hivi. Niambie, andika comment hapo niambie why makanisa sasa hivi yanafungwa. Kwa sababu watu hawaendi kanisani. What happened? Ngoja nikaonyeshe kanisa jingine. Jamani, tuko eneo jingine tena. Hili ni kanisa jingine tena ambalo limefungwa kwa sababu watu hamna. Hebu oneni kanisa zuri kama hili. Hili kanisa watu wengi walikuwa wanakujaga hapa. I don't know what happened. Yani mimi nimeshuhudia hili. Lile pale sijashuhudia ile, nimesikia watu walikuwa wanaendaga wengi sana. Ila hili nimeshuhudia kabisa watu walikuwa wanakuja hapa kuomba. Lakini sasa hivi liko lime shut down. Mbona kanisa zuri kama hili? Mbona kanisa zuri kama hili jamani? What happened? Nakwambia kanisa limefungwa. Ona lilivyo. Yaani kanisa limefungwa, ili limefungwa taingia kile kimbunga kilivyopiga kile. Nikawa nashangaa hivi kanisa wanakuaga hawana nini ile inaitwa hawana insurance au hawana akiba, like savings in case of emergency kama hivi. In case of emergency, yani inakuwaje kanisa linafungwa jamani, watu hawaji tena. Yani shut down. Ili nimeshuhudia magari kibao yalikuwa wanapaki hapa, lakini sasa hivi no more. Bongo ya kanisa zuri wameamua wafunge, yani limefungwa kabisa, ndani hamna kitu, hamna watu wanakuja kuabudu. So Wednesday usiku walikuwa wana ibada, walikuwa wana Wednesday, wana Sundays. I don't know what happened. Hamna savings account ya kanisa jamani. In case kikitu, mbona jengo zuri kama hili wameamua kuli shut down kwa sababu watu hawaji kanisani, hela hazitoshi. Yani mpaka nyuma, naombeni mnionyeshe kanisa zuri kama hili. Kanisa kama hili yani wameamua wa shut down. I think kungekuwa kama kuna watu wengi wanakuja kuabudu, hela inge still bado ingekuwa hawaendi kanisani, kwa hiyo kunakuwa hamna hela ile ambayo ina run inaweza kusupport kanisa, so kanisa linakuwa linafungwa.
Watu siku hizi
Yani mnakwambia nikiwaonyesha makanisa mangapi yamefungwa, hey, mtasikitika. It's so sad, hamna kanisa. Hii generation gani jamani hivi?
Anyway, let's go to the next church. Tuone. Na naombeni mcomment hapo chini mseme Gen Z hawaendi kanisani au ni tatizo ni nini? So nataka niwaambie kitu very interesting. According to the law ya Tennessee, hata law ya Texas, hawaruhusiwi kujenga casino. So most of the state ambazo ziko karibu na hiyo na Texas na state kama Tennessee, so huu upande nilioko ni Kentucky na huu upande nilioko ni Tennessee. Na ukiwa Oklahoma wanaruhusu kuwa na kasino, ukiwa Texas hawaruhusu kujenga kasino. So Oklahoma wana kasino, so watu wa Texas wanaendaga kasino za Oklahoma na wanajengaga, yani ukivuka tu boda nani hapa. So Tennessee huku hawaruhusu kabisa mtu kujenga kasino. So huku Tennessee, so huku Kentucky wao wanaruhusu kasino, yani na kasino boda ile pale, ile ni kule ni Tennessee na huku ni Kentucky. Yani boda iko pale somewhere pale, few minutes. Na ngoja niwaonyeshe. Unaona hii kasino hii hapa, yani wamejenga karibu yote na boda, yani hawataki watu wachoke kutembea. Ukitoka tu pale Tennessee pale kibao kile pale nilishawahi kuonyeshaga, basi nakwambia unaweza tukatembea. Kasino hii hapa. Devil is really alive. Hebu ngoja nituendeni kwanza. Yani ni hatua chache Tennessee pale, Kentucky hapa, na wameweka hapa casino, yani ni kubwa. Hey, this is the craziest thing. Yani wanaweka hapa kwenye boda ili watu wasichoke kwenda kasino. Texas hawataki kabisa mambo ya nani ya kasino, na Tennessee hawataki kabisa mambo ya kasino, ya watu wao kuwa addicted eh? Na dhambi, wakasema hatutaki. Ila Kentucky wakasema aha, tutajenga hapo karibu, yani watu wa Tennessee msichoke. Ukimaliza tu boda ukitembea hatua chache, yani hapa nikwambia natembea eh? Mnaweza mkaja huku mka gamble the way yani mnaweza ya wakasema usichoke, wewe tembea, njoeni. Hebu oneni jamani, you can literally walk kwenda kasino. Yani hapa wale addicts wote wako hapa nadhani. Mtu anafanya kazi kwa bidii zote ili aje kugamble hela zake zote hapa. Ila kuna wengine huwa wanafanikiwaga, kuna ni wanapata. Anyway, I mean, shit. It's a disease unajua. Ungejua ukishakuwa addicted na kitu eh? If you have an addiction eh? Ya kugamble, yani kwenye nani hela zako wewe una bet tu, una bet, una bet. You know you're having a disease. Yani unajua wewe hey, una disease moja matata mno. Yani unahitaji kuombewa. Kwa nini wanataka wenzao? Kwa nini kasino wasijenge kule nani labda karibu downtown Kentucky? Kwa nini wametuwekea hapo kwenye boda? Eh? Hey. Yani hii ni balaa nusu. Why kwenye boda jamani? Embu ona magari yalivyo mengi. Yaani mtu akipata tu paycheck yake anakuja kuinania hapa. Hebu twendeni. This is very funny, but not funny at the same time. So tendeni. Inaitwa Oak Grove Racing and Gaming Hotel. Alafu kwa nini wanaitaga hotel? Kwa nini wanasemagi tu casino au?
Let's see, let's see. Tuende mpaka pale mlangoni. Tuone kama tunaweza tukaingia. Gaming drop off, hotel gaming, Equestrian Center, RV office, gaming hotel. Siku hizi wamebadilisha nani? Kwa nini waseme casino? Anyway, I don't know why they don't say. Let's go, let's go. Tena tukabeti $1. Oh, lakini oh shit. Sijui kama taruhusu nani. Anyway, ngoja kwanza. Haya jamani, tunaingia ndani. Do I need to pay to get in?
No, just need to scan your ID.
Just I did. This is my first time.
Are you FaceTiming?
Yes.
You cannot FaceTime your camera on.
Or people.
Yeah, just yourself.
Oh, myself I can. Oh, okay. Tumefanikiwa kuingia, so tunacheza. Hata sijui nafanya nini. Labda nianze kuspin au?
Ma'am, we can't FaceTime, video, photos, nothing.
Jamani, nimeshinda $31. Mmeona kwenye ile mashine nimeweka $5. Nimekashinda $31. Nimekimbia. Nimekimbia nikasema nikiweka tu hii wale watanikula hela yangu. Why? Nimekimbia hata bado sijakasha hela. $31 out of $5. Mtaona video hapa nitawekea niloshinda. $5 nimeweka. Nimepata $31. I say watu wengi ambao wako humu ndani, wengi ni wazee wa nani, Gen Z ni kidogo sana. So it's okay. Nilizani nitakuta vijana wengi sana. So vijana ni kidogo, ila wazee jamani ni wengi. Sijui watu wanacheza na nani na sijui watu wanacheza na retirement mahela zao. Jamani wazee ni wengi, haturuhusiwi kurekodi. Waliniambia nisirekodi, so sikuendelea kurekodi, but wazee ni wengi, vijana ni kidogo, na tumeondoka na $31 out of $5. Haya, turudi nyumbani. Bye.